Wananchi wa Muhunga peoples, haijasikika vizuri, nataka muipige kule, wale jamaa wanaonyanyasa nyanyasa waisikie kutokea hapa, hao TFS nini TFS sijui, wasikie sauti ya wananchi wa Muhunga na wanaozunguka bonde zima la msitu wa Mgori. Tukunje ngumi wote, kunja ngumi. Wananchi wa Muhunga people, people, asanteni sana. Leo tumekuja, tumeongozana na viongozi wa kitaifa kama mlivyotambulishwa. Mimi sio mgeni hapa, nilishafanya mikutano kadhaa katika viwanja hivi. 2015 nilikuwa mgombea wenu. Baada ya hapo hatukuwa tunaruhusiwa kufanya tena siasa kama hivi, lakini sasa tumerejea. Baada ya kurejea kuanza kufanya mikutano ya hadhara, tumepokea maombi mengi sana ya wananchi wa Muhunga wakiomba chama kije kifanye mkutano wa hadhara hapa, kwa sababu kero za Muhunga zimepita uvumilivu. Peoples, kero zinazonyanyasa hapa zinasikika kote, sio jimboni peke yake, zinasikika nchi nzima, kwa sababu kero za aina hii zimekuwa nyingi maeneo mbalimbali katika nchi yetu. Nchi yetu sasa hivi imekuwa ni ya watu wachache, wananchi wenye nchi wananyanyaswa kila sehemu. Leo nimekuja na hawa viongozi, nimewaletea mwanasheria maarufu, kaka yetu makamu mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Tundu Lissu. Mnamfahamu, ni mtetezi wa haki za wanyonge. Leo tunakuja kuwasha taa ya mapambano ya uhuru wa watu wa Muhunga. Peoples! Leo tunakuja kuanzisha rasmi harakati za kukomboa ardhi yetu na tuwe huru kwenye ardhi yetu ya Muhunga. Peoples! Msitu tuanzisha wenyewe kama wanavijiji, uanze kututesa wenyewe, haiwezekani. Wote tuseme haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Peoples! Leo tunauwasha moto wa harakati za kukomboa ardhi yetu. Tutauanza hapa, tutaenda hatua zote zinazotakiwa. Kiongozi wetu atatuelekeza tunachopaswa kufanya. Kuanzia leo tunaanza kutafuta uhuru wa ardhi yetu. Peoples! Naomba nisiseme mengi,